Niseme hivi, mimi nikiangalia hata Western, ninaangalia watu kama kina Sifuna, siwezi walinganisha na mtu kama Wajackoyah. Wajackoyah ni kiongozi ambaye huwezi linganisha na watu ambaye hawana mwelekeo. Na mimi nasema hata heri kwa Ali Wajackoyah, maana ukiangalia Wajackoyah, yeye ni mtu ambaye ni msomi, ako na degree, ni mtu ambaye yeye unaweza ona kunyamaza kwake ufikiri ni mjinga, anajua chenye anafanya. Na mimi najua huyo ndo anaweza kuja kukuwa msemaji wa Waluhya. Hakuna watu wengine hapa, hao wengine wanapepetwa kama jiko, yeye amenyamaza. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, kuna viongozi ambaye wanaweza kuwa wamenyamaza, lakini wako na maono, wako na maono ya kubadilisha hata taifa, wako na maono ya kubadilisha jamii, wako na maono ambaye hakuna mwenye ako nayo kama yao. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, watu kama Waluhya, ukiangalia Waluhya wetu hawa kama kina Sifuna, watu wengine wamechanganyikiwa hata hawajielewi. Ukiangalia watu kama kina Malala, ukiangalia watu sijui kama kina Ababu Namwamba, hawa ni watu walichanganyikiwa, na ndio unaona Waluhya tunapata nafasi tunaikunia. Unapata nafasi ya Secretary General unaikunia. Na kwa maana mimi nasema hata afadhali Wajackoyah, yeye sidhani kama anaweza kunia. Ule ni mtu amesoma. Ule ni mtu ambaye amebeba madigrii na madigrii. Ni mtu ambaye anaona mbele. Ni mtu ambaye yeye akiamuka tu safari ianze. Mimi naona hata sioni kama Western kuna mtu ataongea.
Nani huyo?
Hata ukiangalia Papa Atwoli ana support Wajackoyah.
Chama yake ni gani?
Na mimi nakwambia PK, shikana na Wajackoyah. Wachana na hao wakora. Hawana mwelekeo. Shikana na Wajackoyah. Wajackoyah ndo kiongozi ambaye ako na maono, ambaye anataka afufue vipawa, anataka atoe watu kwa mavumbi awaeke juu. Kwa hivyo mimi nikimalizia nasema hivi.